Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, na wasalimu kwa amkuzi la amani ambalo ni amkuzi lililowekwa na Mwenyezi Mungu lenye kutuliza na kuweka sawa kila jambo, hata vinyongo vya roho pia. Kabla ya kuanza somo letu la leo, ningependa kumpongeza sana na kumtambua huyu Saif Juma. Saif Juma. Saif Juma akisema assalamu alaikum warahmatullahi Mzimle. Assalamu alaikum warahmatullahi Mzimle. Mzimle ni mpenzi sana, mimi ni mpenzi sana wa kumsikiza Mzimle. Saif Juma asema mimi ni mpenzi sana wa kumsikiza Mzimle kwa kipindi chake cha Sauti ya Mzimle. Allah akuzidishie afya tele, uzidi kutuelimisha umma. Asema kuwa yeye ni mpenzi sana wa kusikiliza Sauti ya Mzimle na yeye ni mpenzi wa Mzimle sana, na Allah, yani Mwenyezi Mungu akuzidishie afya tele, uzidi kuelimisha umma, mfalme wetu. Mashallah, mashallah, mashallah. Shukran sana Saif Juma popote uliko, kwa sababu hukueleza uko mji gani. Shukran sana. Vile vile Emmanuel Mwathi akiwa Wetethie Thika. Emmanuel Mwathi akiwa Wetethie Thika ya Kenya akisema salamu kutoka Thika. Salamu kutoka Thika ya Kenya. Somo ni zuri Mzimle. Yaani somo lako ni zuri Mzimle. Somo lako ni zuri Mzimle. Yaani kipindi chako ni kizuri. Shukran sana Emmanuel Mwathi ukiwa Wetethie au Wetethie eneo la Thika katika Kenya. Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Inshallah tukiingia katika somo letu la leo tutasoma Rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 10. Rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani, rohani wa 10 au namba 10. Rohani huyu yuajulikana au yuaitwa kwa jina la Jini Kufuli. Rohani huyu yuajulikana na yuaitwa kwa jina la Jini Kufuli, au kwa jina jingine watu wamuita Jini Kifaya, Jini Kifaya. Rohani huyu jina lake haswa yuaitwa Barwan bin Barawa. Jina lake haswa yuaitwa Barwan bin Barawa. Pia ni kiongozi wa taifa la Wabarawa linalokaa katika sehemu za nchi ya Somalia ambazo ni Mogadishu. Huyu ni mtawala wa Bendera ya Mbarawa duniani au kabila la Wabarawa. Jina lake aitwa haswa Barwan bin Barawa, lakini watu wamjua kwa jini Kufuli au jini Kifaya. Na huyu ni mlinzi anayelinda ngome ya Mfalme Kaimu ya Ras inayoitwa Kilindini. Rohani huyu msaidizi wa Mfalme Kaimu ndiye anayelinda ngome inayoitwa Ras Kilindini. Ras Kilindini, huyu ndio mlinzi wa Ras Kilindini na ndiye muogeshaji watu madawa yote ya maji ya kuoga. Siku za shughuli kubwa kubwa zile za mwaka au zile za marohani duniani, basi yeye ndiye anayefanya kazi za kuogesha watu madawa kama vuo na kama kombe na vitu vingine. Huyo jina lake na kazi yake mumelijua. Huyu yuamiliki katika ufalme wa Mfalme Kaimu kitu kinachoitwa kinu. Kinu ni aina ya chombo kinachotengenezwa kwa mbao au mti, kikafanywa kirefu kimo cha magoti, alafu kikatolewa tundu katikati kubwa na kikasimamishwa ardhini, kisha kikawa na mti wake wa kupondea. Kinu huwa kina mti wa kupondea. Siwezi kionyesha kwa sababu ni kikubwa, hakitoweza kukaa juu ya meza. Isipokuwa kama hujui kinu uliza kwa wajuao, na vile vile kama wakijua kinu basi wakijua kinu. Lakini kinu kazi yake si kupondea tu au kutwanga mahindi na mitama au sijui vyakula gani vyakula vya kupondwa, kwa sababu ule mti huwa waponda sehemu za mashambani. Watu wengi hutumia kinu kama chombo cha kusagia mbolea, mbegu za kupanda, za kupikwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna mti wa ushika wabonda mpaka kuwe unga unga ndio utumie au uchuje, kisha alafu upate nini? Upate ule unga mwepesi, upate kupikia kama wasima, kama machapati. Kinu ni kitu maarufu sana. Lakini katika ufalme wa milki ya majini duniani, kinu kilianza katika tarehe ya marohani. Hakikuanza katika tarehe ya binadamu kupondea nacho mahindi. Kilianza katika tarehe ya marohani kupondea nacho dawa. Wakawapa wale wanadamu ambao walikuwa wakati huo, mtu pengine alikuwa ni ngumu yake yeye, au ni wakati mzito yeye kufanya nini, kutumia mikono au jiwe. Sasa akapewa kinu ili afanye nini, aponde, kupatikana ile asage, kupatikaniwe ule uwepesi. Kwa hivyo ikawa sasa kinu chatumiwa kupondea madawa pamoja na majani ya vuo ya dawa za kuogea, kuponda ponda yale majani yalainike yawe mepesi, kisha ndio kutanganywe dawa. Kwa hivyo kinu cha Mfalme Kaimu cha Mzimle duniani chamilikiwa na rohani huyu ambaye ni Jini Kufuli, na ndiye anayekutumia kinu hicho cha Mfalme Kaimu kuogeshea watu dawa, hata ukija hapa Mzimle, hata ukija hapa Mzimle. Kwa hivyo chaitwa kinu cha vuo cha Mfalme Kaimu wa Mzimle. Kinu hichi kawaida kina ada na vile vile kina sheria ambazo wapaswa ufanye unapokikosea adabu. Unapokikosea adabu. Na kukosa kwake, kukikosea kwake ni hivi. Sema number 1, akigusae na si mganga wa Kaimu aliyeapishwa. Kinu hichi hufai kukigusa na wewe si mganga wa Kaimu au msaidizi wa Kaimu uliyeapishwa kuwa mwaminifu. Madamu wewe hujaapishwa kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa watu na kwa marohani, hufai kukigusa. Ukikigusa kuna ada yake utatoa au faini yake, utalipa faini. Vile vile namba 2, kwa anayekikalia kwa makalio ya kutulia. Yaani uko mahali pa kukaa ukaeka Makalio yako juu yake ukakikelia, una ada lazima utalipa. Vile vile kwa anayekiogeshea watu bila ya bendera au yai la tongole, hata akiwa ni nani, hata akiwa ni nani, yatakiwa kinu hichi ukikiogeshea mtu dawa kiwe kimefungwa bendera, kiwe kimefungwa bendera, yani shuka nyekundu ya mita 2.5 ya juu, alafu zile dawa ziwe ndani, maji yawe nje ya bendera, ndio uogeshe wagonjwa au watu wa marohani. Na ndani yake au kwenye kinu kile huwa kuna yai moja la kuku wa kienyeji ambalo ntongole, lile liliandikwa maelezo ya shughuli au jambo lenyewe, mpaka kuelezwe dawa hii yaogwa kwa sababu ya jambo gani na kwatakiwa nini, kuwe na nini au kuogopewa nini, liondoke nini. Kwa hivyo kile kinu huwa kina kazi maalum ya manuilio kwa ajili ya yule umwogeshaye au yule aogae, yule afanywaye dawa, ili kusudi asiwe na nini, asiwe amekwenda patupu au amefanywa kitu hewani. Kiwe kina lengo, madhumuni na makusudio ya ile dawa aogayo ya nini. Kama ya kuzima kesi kotini, basi ile yai au tongole ambalo wenyewe waita liwe litaeleza kwa hili la kuzima kesi, chelewa, hili la kuzima kesi kotini, ili kusudi nini, ile kesi isiwe na hukumu ya kumhukumu mtu mabaya akafungwa maisha au kifo, kwa sababu yeye pengine kuna mahakimu wengine au majaji wengine au hawa mawakili wengine au wengi katika watu waliokuwa katika utumishi wa koti, shaelewa, wale wanaosikiza kesi ambao ni wahusika, saa nyingine huwa wana hasira na mtu, saa nyingine huwa wana uadui na mtu, saa nyingine huwa wantumwa, wapewa pesa na watu. Sasa wakataka kumfanyia mtu hata kama hawana hakika nalo lile analosingiziwa au analoambiwa, hana hakika nalo. Sasa wao watakatua wafanye nini? Wamweke kwenye adhabu na mateso makubwa, chelewa, kwa sababu ya mtu fulani. Haya mimi yashanipata, siri la asrar, haya mimi yashanipata. Mara nyingine wakuta kuna watu wana uhusiano wa karibu sana, wana uhusiano wa karibu sana na hizi mahakama, vile vile wana undugu na urafiki. Sasa watu kama hawa, ikiwa unamkosea jamaa yake au ikiwa pengine una chuki, una vita na jamaa yake, basi yule jamaa yake huambiwa wewe tulia, wewe tulia, tuachie sisi, tutammaliza, twampoteza huyu duniani umri wake wote. Na ukiangalia kweli kule mahakamani na ukienda kule majela, yani siku ya kiyama kuna hukumu, siku ya kiyama kuna hukumu. Siku ya kiyama ni siku nzito sana kwa wale waliodhulumu na kuwafanyia mabaya wenzao. Eva hairi mtu awe ankutenda jambo ankufanyia wamfunga kihalali, lakini mtu hajakufanyia kwa sababu ya makosano yenu kutoelewana, au pengine kwa sababu ya chuki fulani, au kwa sababu amtumikia mtu fulani ambaye jamaa yako, uko tayari umalize pesa zako zote mahakamani, umpe kila mtu pesa za pewa jaji, pesa za pewa sijui prosecutor, pesa za pewa sijui hakimu nini aitwa nani huyu wakili, pesa za pewa mpaka karani, ili kusudi fulani amalizwe atoke katika hii dunia tusimuone tena. Na watu wangapi wako kwenye majela wamfanywa hivyo? Watu wangapi wandhulumiwa? Kesho walioyafanya haya watakwenda sema nini? Kesho walioyafanya haya watakwenda sema nini kwa Mungu? Na watu kukaa tu kusingiziana na vile vile kupeana nini? Kupeana adhabu za kidunia, kwa sababu humpendi mtu fulani, unkosana naye, vile vile pengine kuna jambo wataka liwe lako wewe tu, pengine umfunge mwenzako, kama ni urathi utwae wewe, yeye awe jela awe haezi rithi. Nayaona hayo, nayaona sehemu inayoitwa Mji wa Kale, Old Town Mombasa. Kuna kijana alikuwa ataka haki yake ya urathi kwa Ndugu zake. Ndugu zake walikaa mkutano, kisha walikosa adabu wakaniita na mimi. Hati ndo kuna matatizo nyumbani ba. Nilipofika nikiasikiza yale maneno, nikakuta yuwapangiwa njama yule afungwe kwa sababu yuadai ile haki yake ya urathi. Kwa hivyo njia moja ya amani watakaoipata wao ni kumtia ndani jela, akifungwa milele au miaka 20, wao watakuwa hawana mtu wa kumwambia au wa kutaka ule urathi. Kwa hivyo watakula wao ndugu waliobakia. Huyu tu ni matata, tumuondoeni kwa sababu wataka lazima apewe chake. Lakini sisi wengine tunaweza kusubiri tukala kidogo kidogo. Waona kuna mambo sahihi duniani, kukiingia haya masala ya haki au masala ya urathi, watu waweza fanya na hayo hayo. Hizi pesa mwenda mpa jaji au mwenda mpa huyo wakili au huyo prosecutor na wengineo, kwa nini msimpe yeye mkammalizia shida yake? Niliwaweza bwana, niliwaweza, niliwaambia angalia, nayasikiza maneno yenu, niliona ni maneno yenye maana, hayana maana yoyote. Kwa nini hizi pesa ambazo mwapanga kwenda kutoa kumpa fulani na fulani ambazo ni 150,000 adhulumiwe ndugu yenu atiwe ndani, kwa nini msimpe hizi ikawa mumempunguzia deni lake, kabaki hayo mengine yaliyobakia, atatulia yule mkimpa. Wengine wakawa sasa hawezi nijibu kwa heshima wanaoniheshimu, lakini mmoja alijibu akasema, Mfalme Kaimu Mzimle, wallahi usema neno ambalo mimi mwenyewe sikulifikiria kama ni sawa sawa ni ipi na isiokuwa sawa ni ipi. Wallahi baba, twakushukuru. Ndugu zangu, tusimfunge ndugu yetu. Tushamfunga mara mbili, hii twendamfunga alikuwa ya tatu, tumpoteze. Tusimfunge tena, kweli ana haki yake. Kinachobakia tuzungumzeni naye kwa uzuri, tusikizaneni kama ndugu, tumpe kile kilichoko, alafu yale mengine ataelewa. Tulembelembele tukiwa tumpata mnunuzi anunua, tutagawanya naye apate. Utaona saa nyingine hili jambo la zuri kabisa vile kufanya, lakini hata saa nyingine mimi naletewa kesi hapa kuja watu wakaniambia kuna kesi mahakamani, ndugu yangu anshikwa au mume wangu au mtu anshikwa, jamaa fulani ambaye yuwatuhusu andhulumiwa, andhulumiwa bana, mchezo wa game ampangiwa, mchezo wa karata. Sasa mi huwa nawaambia saa nyingine, mi game hizo nazijua, mi pia nishatezewa karata, mi pia nishadhulumiwa, nishasingiziwa, nikafungwa bila sababu. Lakini watu walikuwa wajua nani? Wawajua mahakimu, wawajua mawakili walionao, wawajua mpaka wakubwa wa polisi wanawapa tupu zao wakilala nao, ili kusudi wawatumikie katika haja zao za dhulma. Wallahi tena kaja nikagundua bana, mkubwa wa polisi katika ile familia mtu mmoja wao, kumbe yuwampa mkubwa wa polisi tupu bwana, ndio boyfriend wake hajamuoa. Sasa simu zatoka mbali huko Juma Nairobi, funga huyo mtu, tesa huyo mtu, maliza huyo mwalimu. Nikasingiziwa mambo makubwa sana mpaka magazetini na mativini. Wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Nikaenda na kesi, katikati ya kesi nikaambiwa ukitoa milioni 2 kesi twaifuta, ukitoa milioni 2 kesi twaifuta. Kumbe kulikuwa na watu wataka pia nilicho nacho, kwa sababu wanatokwa na kijito, waona mimi nina mali nina pesa nina nini, wakawa wataka changu. Nilipoelezwa na mke wangu maneno hayo kwa salamu hizo ziniletwa, nikamwambia mi niko tayari mpaka mwisho wa kesi, hata ni uwawe, lakini sitoi 200,000 mpaka ukweli utajulikana. Mashallah, judge aliyesikiza kesi yangu mwanamke, lakini alikuwa na ujuzi wa hali ya juu sana, alikuwa mjuzi sana mashallah. Alikuwa yeye wasikiza kesi kwa makini na kutaka utafiti ufanywe. Kwa hivyo akapitia utafiti na ripoti zote na kila kitu bwana. Judgment yangu ikaja ikatoka bwana, mimi sikumfanya kitendo kibaya yule mtoto wa kike, sikumfanya kitendo kibaya yule mtoto wa kike. Ni jambo lilipangwa likapangiliwa likapewa pesa watu waisukume kesi ili mimi mfungwe maisha, lakini halikufaulu, halikufaulu kabisa. Ikawa mimi ndiye baada ya mwisho wa kesi nilipopata tabu mashimo la teva na mawapi huko, kakaa kwenye utumwa wa ufungwa maskini, niliteswa, likaa kwenye utumwa wa ufungwa. Hii ndio katasi yangu ya judgment yangu ya kotini.
Hii ni judgment ya kotini ya kesi hiyo iliyosingiziwa, ambayo baadhi ya watu mpaka leo wadanganywa, waambiwa yule alirepu mtoto mdogo, kisha wakaniweka magazetini na maTVini, mpaka ripota wa TV alinifata baada ya mwaka mmoja kutoka jela, akaniomba radhi bwana. Na ripota mwingine wa gazeti pia akanifata akaniomba radhi, akaniambia tulipewa pesa sisi, tulipewa pesa tukumalize. Kaambia jamani, kuna na Mungu, hata kama mlikula pesa bado na Mungu yuko, kwa sababu mimi muniharibia jina langu na heshima yangu, muniharibia pia vile vile kazi yangu, na muniharibia mapenzi ya watu kwangu. Sasa basi, ikiwa nyinyi mumpenda pesa, mkumpenda Mungu, mumfanya batili, hamkufanya haki, na mumfata madhalimu, hamkunifata mimi nilidhulumiwa, inshallah sitoliata kwa Mungu, sitoliata kwa Mungu, simwati Mungu. Mungu atahukumu yake kesho, mimi nitayafanya yangu hapa duniani. Mimi si mtu wa kuchezewa hivyo, si mtu wa kuchezewa hivyo, mtu to hanijui. Kwa nini silaha nao siitumie? Kwa nini silaha nao siitumie wakati mimi nililimwa jembe? Kwa nini mimi silime panga? Ukijua kulima jembe shamba, mimi najua kulima mti. Wewe ukilima shamba, ukitoa shimo watia mbolea, mimi nalima mti na kata na panga na ubwaga chini mti mzima. Walinidhulumu, walinionea, walinitesea watu wangu, familia yangu kwa sababu ya maneno ya kidhulma. Judgment hii original sijaitoa tangu miaka hiyo, miaka 10 iliyopita nilisingiziwa. Sijaitoa hii hata kwenye gazeti niliitwa na watu wa magazeti wakanambia na wa KTN wakanambia njoo tunataka tutangaze sasa, unajua tulikuharibia jina lako, sasa leta ile judgment yako tutangaze kwa ulidhulumiwa, tulichukua habari za urongo na tulisikiza watu waliotoa pesa wakataka kumaliza, basi sisi tunataka tusafishe jina lako. Nikawaambia hamwezi kulisafisha. Pale lilipofika hamwezi kulisafisha. Esi ndio juzi mwingine anatukua anarusha zile habari za miaka 10 kwenye TikTok. Hata ninampeleka mahakamani ende akathibitishe judgment hii hapa. Nilishinda kesi. Uchunguzi ulipofanywa wa serikali ikaonekaniwa yule mtoto ambaye aambiwa mimi nina mnajisi mdogo sijui wa miaka 4 yuko sawa kabisa kwa kila kitu baada ya utafiti wa daktari wa Coast General. Utafiti ulithibitisha. Angalia, angalia kila kitu nil, nil, nil. Hakuna kitu mtoto amefanywa. Hakuna kitu mtoto amefanywa. Judgment nzuri kabisa iliyochukua uamuzi wa haki. Nilimuomba Mungu na nikamlilia Mfalme Kaimu ukiwa jela. Tena nilifungwa mwezi wa Ramadhani, nusu ya mwisho wa Ramadhani, watu wala Idi, mimi niko ndani ya jela. Uamuzi ni huu wa magistrate. Judgment yangu nilichukua ushindi, haki ilionekaniwa, ninasingiziwa, nafanywa ubaya. Sijaitoa kwa mtu yoyote, naitoa leo. Hata waandishi wa magazeti na TV walikuwa waitaka, nikamwambia nyinyi mlichangia, siwezi wapa. Siwezi wapa. Nitaiweka mwenyewe, nitakuja isema, nitakuja itoa siku nitakayo leo, nitakayotaka mimi mwenyewe na leo. Huu ndio ushahidi wa kweli na hii ndio namna nilivyoshinda kesi. Sasa kwa matungu ya mimi kuona dhulma zinazofanyiwa duniani watu, mpaka mimi mwenyewe ninafanyiwa, ndio sikukubali tena mtu yote aje kwangu akiwa andhulumiwa. Huwa mimi namwapisha mtu akija kwangu akisema mimi na kesi nasingiziwa, au mimi na kesi jamaa yangu asingiziwe kwa ndani atafungwa, kwanza namwapisha, kisha namsikiza maelezo yake. Nikiona ni kweli amedhulumiwa, sikubali. Sikubali dhulma aliyofanyiwa mtu yule kama alivyofanyiwa mimi na yeye ampate. Hata kama atakuwa ashakwenda sel yuala maharagwe Na hajafungwa bado, kesi yasikizwa, pengine akimalizika ahukumiwe afungwe hiyo miaka yake au umri wake, basi mimi nitasimama naye. Najua jela nini, najua Shimo la Tewa nini, na najua mfungwa nani. Kama Mungu alinipeleka labda nende nikaone, niwe na utungu na nijue nitasaidia vipi watu. Nitamsaidia vipi mtu mwenye kudhulumiwa, mimi kama mtabibu, mimi kama daktari wa kienyeji, mimi kama mganga mwenye ilmu za faida na manufaa kwa watu. Leo ukija na kesi kama hiyo kwangu, naichukulia uzito hata kuliko kesi nyingine. Niko tayari nipambane, niongeze nguvu ziada, nikuokoe kwa Mungu na kwa haki ambayo wewe watakatokomezwa au kudhulumiwa. Na usije ikawa hata kama wewe jamaa yangu unaambia mimi ninakuja namfanyia mtu jambo baya kotini, namdhulumu au namtiseti, nitaka afungwe maisha yake yote, lakini ni urongo, alafu nataka wewe unisaidie Mfalme Kaimu au MZIMLE. We tajuta kuzaliwa. Ule utungu uliopata mimi nitakuregeshea wewe pia, utajuta kuzaliwa. Kuna bwana mmoja alikuja akaniambia maneno hayo, badili ya kumfukuza ofisini kwangu nilimpiga mbao kwanza. Alishangaa sana, nilimpiga mbao ya kisasa. Akaniambia mbona wanipiga ba? Nikamwambia tena, kuanzia leo nisikuone kwenye huu uso wangu na nisikuone kwenye ofisi yangu, na tukionana njiani pia tusionane, funga mato. Kwa nini nyinyi mwapanga dhulma duniani kuwafanya waja wa Mungu au wenzenu? Tena wanaambia mimi waziwazi, umemseti, umempangia, mumemsingizia ili mtu wa watu maskini afungwe. Kwa nini? Huku watu wateseka, maelfu ya watu ya wafungwa wako jela, maskini waliosingiziwa mpaka wazeeka kule, wengine wafa kule. Kwa nini watu wafanya masingizio haya? Kwa neno langu la MZIMLE, kwa sauti yangu ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu kuwa wewe usishiriki katika kitendo cha dhulma cha kumsingizia mtu jambo hakufanya, na wewe unashirikishwa nawe pia usishiriki kumpa nguvu mtu anayemshirikisha au anayekushirikisha katika jambo la dhulma la kumfanyia mwenzako. Afanyiwa mtu nayo kati ya msaada wako. Kuna wanaotia misaada, wakiambiwa toa pesa zimpungua, tumpe wakili, watoa. Wakiambiwa sijui njoo utoe ushahidi wa urongo useme ulikuweko, yuaje yuwatoa ushahidi. Kwa hiyo hata kikao hivi mtoto mdogo miaka 4 afundishwa kusema bwana. Katika wale wale ambao walimweka mtoto kikao wakamtraining kuzungumza, mmoja wao akaja akanambia kisiri tena baada ya shatoka jela, kisha akanambia usinitaje. Tulikuwa tukikaa kikao twamfunzia ule mtoto, twamwambia twamtraining namna atakavyokuja sema kule, na tukachukua na picha yako tukawa twamuonyesha hivi, akionyeshwa picha tatu kule kwenye koti, ajue akujue sura akutaje wewe, ate sura zingine. Kuna vitimbi vafanywa. Na mimi nazungumza na idara ya watoto duniani Kenya na idara ya watoto duniani. Hata kama mtoto amfanyiwa dhulma, kesi imekuja kwenu kwa anajisiwa au anrepiwa, si maneno ya kusikizwa mtu au mtu mzima au mtoto mwenyewe. Maneno ya kusikizwa ni kama huyu magistrate alivyofanya wangu. Hakutaka maneno ya mdomo, alitaka ripoti kamili ya daktari, tena si ile iliyoletwa kwenye faili ya kesi ya kwanza, ifanywe tena Coast General. Na ilipofanywa ripoti ile ya kwanza na ya pili zote zikalingana, hakufanywa kitu mtoto. Wao wamechukua pesa wakazitezesha kuwa tummalizeni huyu. Mijimama mizima na mijibaba mizima iliyotaka dunia yangu iharibike, wake zangu wateseke, watoto wangu wafe na dunia yangu iharibike, ili wamtende Mfalme Kaimu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Kwa sababu mimi niliapia koti kwa kiapo cha msahafu, sikufanya, na kama ninafanya ningekubali ninafanya, lakini sijafanya mtoto mdogo wala sitofanya. Magistrate akaniangalia kwa jicho kali sana, lakini akaenda nalo goma hili la kesi, akalienda nalo sijui miaka 3 wala 4, nikaenda nikalishinda.
Ripoti nzuri kama hii ya kuwa mtoto nil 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 nil, kila kitu hakuna, hakufanyiwa, kila kitu yuko sawa. Sasa ilikuwa ni kesi gani mimi nashtakiwa? Ilikuwa ni dhulma gani mimi napelekwa Shimo la Tewa? Ilikuwa ni maonevu gani? Sasa kuna watu wanaonea watu, wanaowatenda watu hayo usiku na asubuhi, si kwa sababu ya kesi za raping au za unajisi. Kuna kesi zingine za mali za urathi, kuna kesi zingine za mambo ya ndoa, uke na nini. Kuna mwingine pia nilimsikia alimfunga mtu maisha, alisikia yuwa move na mke wake, yani yuko na mke wake. Sasa badili ya yeye kwenda kumkataza au kumpa talaka mkewe, ndiye maanake chanzo cha yote, yeye alikwenda mfanyia kesi yule jamaa akamfunga maisha yake yote. Alikwenda akamwekea vitu akamsingizia kuwa ameiba vitu vya thamani kwenye ofisi yake, akamfunga maisha yake yote. Hakumfunga kwa kosa la kulala na mke wake, amemfunga kwa kosa la kumsingizia ameiba mali zake za thamani, na alikwenda akazirundika ndani ya nyumba ya yule mtu bila yeye mwenye kujua. Ukatumwa mtu ajue kuyafanya, yakashikwa mali ndani ya nyumba yake bila yeye mwenye nyumba kujua. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kakumfitwa vitu ndani ya kabati lake ambavyo vya bosi wake. Ile ni evidence, ushahidi wa wazi. Akafungwa maisha yake mpaka leo yuko Shimo la Tewa, mpaka leo yuko Shimo la Tewa. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha kila dhalimu, kila mwenye kupangia mabaya mwenzake na kila mwenye kushirikiana na watu hawa, hata wakiwa viongozi. Kuna viongozi wengi sana, kuna viongozi wengi sana, kwa sababu saa nyingine yule mwanamke anayesingizia watu jambo hili au huyo mwanamume ni jamaa yake au rafiki yake au kampena wake wa siasa, yeye pia apiga mpira wake chini kwa chini. Waweza ukafungwa kwa nguvu za mbunge au kwa nguvu za kiongozi mwingine kwenye serikali, kama hivyo bosi wa polisi. Kumbe wana uhusiano wa ndani kwa ndani na huyo mwanamke ambaye wataka kukufunga. Sasa kwa toka nguvu powers za kuhongwa pesa mahakamani au za kufanywa nini, za kupewa uwezo, jambo liwe na nguvu tena. Basi watu mahodari, likianguka tu la urongo likiwa limpango utalijua, kwa sababu huwa la kimbiliwa livuruge, livunje, liharibu kila mali. Kitu kikubwa kimbiliwa watu wa habari, medias. I'm warning you, na watahadharisha na wakanya na vile vile nawaambia watu wa ripota wa habari, maripota wa habari na ma TV, wallahi mwashiriki sana nyinyi, mwashirikishwa sana na mwapenda kazi kama hizo, kisha wanijia wanililia, wanaambia I'm sorry I get money from there. Mbwa nini we? Eh? Pesa zikuadai wewe mpaka uhakikishe kuwa umemharibia mtu maisha yake kwa sababu ya mtu ambaye pengine ana kisasi na mtu, ana chuki na mtu. Yule ripota mwingine wa gazeti nikimwona barabarani, I'm calling, yani jina ninalomuita mimi, I'm calling him a dog. Kila kiniona wakasirika, namwambia a dog. Tamaa ya mbwa ulimi nje. Hao ukimfanya nini jibwa ulimi wake hautoki nde tu, apapia tu, nyute nde tu, ataka kila kionacho, hata chakula hakuna. Yeye mbwa ulimi hautoa nde, aona chakuja sasa, kitakuja sasa, kitakuja sasa, na hashibi hataki kwa nini mbwa hapi hashibi. Yalhath, Qurani yasema ulimi wake. Ndio binadamu wengine walivyo katika kazi zao, wasiotafuta halali na haki, wakatukua dhulma na wakatukua pesa ni chanzo cha kumharibia maisha mtu, wakawapoteza wenzao bila kujali. Walitaka mimi siwe duniani na sauti ya MZIMLE isisikike. Alhamdulillah ala kulli hali fa bi ni'matihi tatimu salihin. Lakini hayeshi duniani mpaka kiyama, hayeshi, hayeshi. Mwenyezi Mungu ni hakimu wa mahakimu wote. Miongoni mwa walioshiriki kunitendea mimi jambo hili, wengine saa hii hawana raha hawana raha kabisa. Maisha yao yamekuwa magonjwa, wabeba maradhi, hawaoni raha ya kwenda mbio wala kufanya nini, kuwa mashughulini. Wengine wamefutwa makazi, walikuwa wakijigamba na makazi makubwa walionayo, sasa hivi wambakia wachoma viazi vya madonge vya karai na kuku wa kuchoma, Bakuuza na vichipsi vya vakarai. Ulikuwa mkubwa wewe, ulikuwa na nguvu wewe, ulikuwa na powers, ulijiona, ulitumia pesa zako kwa sababu ulikuwa kwenye ofisi fulani ya pesa. Na wengine maskini ya Mungu wauza vitu viovu duniani, wameingia katika laana za Mwenyezi Mungu, wauza vitu vichafu vibaya, wakuwa wauzaji wa ulevi duniani, na wengine wakwenda mbele za haki na dhambi zao. Dhambi zao wanzibeba kama mzigo wa kwenda nao akhera. Wewe wamfanyia mwanadamu mwenzako maovu tena umjuae, si kuwa hunijui eh? Wanijua kisha wanitendea mimi mabaya kwa dhulma tu. Na kauli yangu ni ile ile, ila yaumil qiyama, ila yaumil ba'th, ila yaumil janna. Sikufanya na sitofanya kwa mtoto mdogo. Ila ilikuwa ni chuki tu, watu waona walikuwa wataka waolewe na mimi, lakini ikawa ile mitihani ya mimi kukuoa ikaanguka, ukakosa max, haukuweza kuwa na tabia zitakazo mimi dasturi, bala hukuwa mke ambaye pengine nikikuoa utadumu, na pia ulikuwa pengine wewe ni mke lakini una mume, hakuna mke wa waume wawili sore, na mambo mengine mfano kama huo. Lakini wakaniwekea chuki, kwa nini nikatae kuwaoa? Hivi ndio vita vyangu duniani. Kuna wanawake huwa wataka kuolewa na mimi kwa lazima, nikiwakataa, kama nilikuwa na uzoefu nao na ukaribu nao, njama za pangwa, njama za pangwa, tumpelekeni jela, tumpelekeni shimo la tewa, tumfungeni maisha, watu wengine pia wamkose. Sasa wewe hukunipata, wenzako wanipata, kwa nini wataka kuwakosesha wenzako pia wasinipate? Wewe tafuta wako au unaye wako, kwa nini lazima wewe unimalize mimi maisha yangu? Tena ushirikiane na jamii yako na watu wako eh? Kwa nini mlinitenda kitendo kibaya namna hiyo ambacho kimeniachia jeraha la roho mpaka leo duniani, na nitakufa nalo, nitakufa nalo. Silioni kuwa ni jambo hili ambalo kwa hati pengine lilipita, zama zilipita, wakati ulipita. Kwa Mungu hakupiti jambo, kwa Mungu hakupiti jambo. Madamu mlinichafua mkanitia kwenye osho la mkojo badili ya osho la maji, nikaogea mkojo nkanuka kwa watu, na wenye akili ndogo na wenye akili duni na wenye akili za wazimu wakalikubali kama wanavyokubali kwa watu wengine, wengine wakalikubali. Kweli, story yake hiyo ulikuweko. Wewe ni daktari, wewe ni magistrate, weza soma, weza andika uamuzi. Vingine viparare na vipanya vikaingia navyo, yule. I'm warning you. Kila ambaye atanichezea kwa jambo langu, sifa zangu, kazi yangu na heshima yangu, mimi yule yule sitobadilika, nitapambana na mapambano hayo, lakini mwisho siati jambo lolote ila nitaliweka mahala pake, na Mungu naye atatukua uamuzi wake siku ya Kiyama. Heri ingekuwa ninakutendea, heri ingekuwa ninakutendea. Wafanya haki kwa sababu wajisaidia, lakini kwa chuki tu ya ndoa, kwa chuki tu ya kuwa hukuolewa, kwa chuki tu ulikuwa wataka lazima uwe mke wangu. Kwa nini ukanitenda hivyo eh? Tena ukapitisha na hukumu za kushirikisha watu na pesa ukampa daktari aandike ripoti za urongo, akazila, lakini ripoti hakuandika eh? Na vile vile mawakili ukawapa mapesa wajenge hoja mahakamani, maprosecutor hao nao wakala dina zako na lanchi zako kila siku, na maripota nao wakata kazi za field za uwandani kwenda kutafuta habari za wachezaji mipira na watu wa siasa uwandani, wakanifuata mimi mahakamani wote na makamera yao, na vile vile ukalisha ulioalisha mpaka jaji akakataa pesa zako. Mtu wa mwisho aliyekataa pesa ni jaji. Huyu mama namshukuru sana, Mungu amweke. Sasa amepigwa transfer, yuko Mombasa. Mungu amweke, kama kuna mahakimu au mamagistrate, majaji, basi huyu mama afaa awe ndo atakuwa namba 1 kuheshimiwa na kupendwa na kila mtu. Aliitwa Honorable D Mochache. Honorable D Mochache Mashallah, alikuwa jaji mzuri sana, alikuwa hakimu bora ambaye alisikiza pande zote, akafanya uchunguzi wake pande zote, na mashallah akaweza kujua ukweli. Na hata la kufurahisha ni kuwa wakili wa upande ule wa pili, ambaye aliwakilishwa aniangamize, tulikutana siku moja, tulikuwa tumpanda ndege, tulikutana twenda Nairobi, tukawa tumpanda ndege pamoja. Akaniangalia akaniambia, wanijua mimi? Nikamwambia sikujui. Tukaa kiti kimoja bwana. Akaniambia mimi ni yule wakili ambaye nilishika kesi yako, ulikuwa nikufunge ilele uliosingiziwa ukashinda, ya ule mtoto mdogo. Ah, ni wewe? Nikamwambia mimi. Nikamwambia basi hii ndege kama ingekuwa naweza inuka hapa nikaenda kule kwa pilot nikamwambia asimamishe ndege, kuwekwe ngazi nishuke kwa ajili nisikae na wewe karibu na wewe kiti kimoja, basi ningefanya, lakini haiwezekani, ndege ishapaa angani. Isipokuwa kitu nitakwambia mimi, wewe nakuchukia mpaka kiama. Nilivyomwambia hivyo alishtuka, roho yake akasikia vibaya, akanambia nisamehe, nisamehe tena nisamehe. Hata mimi ile kesi ilikuwa najua ya urongo, lakini kwa sababu ya pesa. Unajua sisi mawakili, ma advocates, sisi huwa twapata hapo ndio tule kwetu, tutengeze, tuweke nyumba zetu na mambo mengine tushughulike familia zetu. Sasa tukikataa hapo huwa tukosa kula. Sisi chakula chetu ndio hicho, kama vile mfano wa muuzaji majeneza. Hawezi kwambia leo sitengezi jeneza na huzunika, sitaki mtu afe. Akisema hivyo atakosa pesa za matumizi na pesa za chakula. Sasa mtengezaji majeneza yeye atatengeza kila siku, ukifa faida kwake. Jeneza likija kununuliwa ndio yeye apata pato, yafanya nini? Yuwala. Sasa akatae lini kutengeza majeneza? Au awe na huzuni ipi ya kuhuzunika kuwa nalitengeza ile jeneza lakini nahuzunika? Kwa sababu ndio linalomlisha jeneza. Sasa hawa wauzaji majeneza wote wanufaika kwa watu kufa, ndio yeye apate nini? Biashara. Sasa hawa mawakili nazungumza na nyinyi, sauti yangu hii ya MZIMLE na neno langu la world warning, na mpaka sasa mawakili wengi wana tabia hizi. Sikiza, usiangalie pesa za dunia, usiangalie ujamaa na urafiki wa mtu, angalia na kama wafuata sheria ya nchi, angalia na sheria ya Mungu kesho itakuhukumu vipi. Ndio maana wakaambiwa mahakimu wengi pamoja na mawakili wengi watakwenda chomwa siku ya Kiyama. Kuna nyimbo mimi naipenda sana, saa nyingine yaimbwa ya Kitanzania ya hizi nyimbo za kina nanu hawa. Kuna moja yaeleza nyimbo yenyewe, ile mwimbaji aimba akishasema sijui nani pita huku, kuna mahali kunchorwa kama pepo na mahali kama moto. Sasa watagua watu kwa kazi zao. Kazi ufanya wewe shoga, ingia huku motoni. Kazi ufanya wewe wakili au hakimu, ingia motoni. Kazi ufanya wewe sijui pasta au shekhe ambaye, ingia huku motoni. Sasa nilifurahi ilipofika ile pati ambayo yaonyesha hakimu, yani wakili au nini mwanasheria atiwa motoni, kwa sababu hawa watu kwa sababu ya pesa wamaliza watu. Mahakimu na mawakili, masala ya pesa wamaliza watu duniani. Haangalie sheria ya nchi yasema nini wakati huo, wala haangalii haki yafanya nini wakati huo. Wakishirikishwa na madaktari nao wakiandika viripoti saa nyingine vya urongo, kumbe daktari mwenyewe pia ankula bunda lake. Yaya hayaishi duniani mpaka kiama, haya yatakwenda kwa Mungu. Kila hakimu, kila wakili anayekula pesa akaona sababu ya kula kwake ni kwa ati yeye atapata pato kwa ile aliyoletewa kama kesi, lakini ya dhulma, ya kuonewa mtu, kusingiziwa na vile vile ya kumalizwa mtu dunia yake, atakiona cha mtema kuni siku ya Kiyama.
Atauona moto wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na atayaona hayo aliyoyafanya si kiyama, siku roho yake yatoka duniani enda kwa Mungu, nafsi zote alizozifanyia mabaya ataletewa zile roho zote alizozidhulumu, kuzihukumu na kuzichangia zifungwe, ataletewa kwenye uso wake, ambaye hawa hizi nyuso za watu wote zenda kulaumu wewe au zenda kuangukia wewe. Pesa itakufaa nini? Pesa uliotoa itakufaa nini? Umekula pesa, pesa itakufaa nini siku ya Kiyama? Hakuna matumizi ya pesa siku ya Kiyama. Duniani tu umeghurika, umedanganyika, umeshikwa na tamaa. Natahadharisha mimi majaji na hawa maadvocates, mawakili, wawache kutumia nafasi kama hizi kujitajirisha au kujitumisha, kujilisha. Angalia haki iko wapi, na kama ushajua hakuna haki, hata usimpe nafasi mtu kumtumikia, mfukuze ofisini kwako. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu wewe magistrate, judge. Ogopa Mungu wewe wakili, advocates. Tumejaa na mawakili katika mji wetu huu wa Mombasa. Kazi yao warundika, wapewa kesi ambazo ni za dhulma. Hata yeye mwenyewe wajua kama hii dhulma ni urongo, lakini kwa sababu ya pesa ati aona atalala ndaa. Kama hukulala ndaa leo duniani, sikiza sauti yangu ya MZIMLE ninavyokuambia. Sikiza neno langu la world warning kwa uyafanyayo wewe. Kama leo hukulala ndaa duniani, kiama siku ya mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa na ndaa kubwa sana. Utalala ndaa ya miaka kwa sababu ya tamaa yako. Utakosa maji ya kunywa. Utarundika kiu na njaa ambayo ya kiyama, ukosa ya dunia wewe. Unaiogopa ndaa ya dunia ndio ukataka kila kitu, hata cha haramu ufanye, cha dhulma ufanye, cha kuonea ufanye, na wajua. Wajua. Ati anambia wajua mile kitu kwa mimi najua kani urongo, lakini mpesa tu napewa. Kamwambia hujapewa wewe peke yako, ampewa wengi pesa. Ilikuwa ni chama kile kilichangisha mchango, kikatukua mikopo mpaka wengine wakafutwa kazi kwa ajili ya hiyo mikopo. Kikaenda na waganga pia, wakatafuta na waganga pia waingie kati pia yani mimi niko jela, waganga pia wapewa pesa waniroge nifungwe. Baadhi yao wakaona nyota kubwa, wakaambia huyu bwana hatumwezi huyu, tukimfanyia jambo la turudi wenyewe, mimi sitaki pesa. Baadhi ya waganga walinishtakia baada ya mimi kutoka jela, aliregesha pesa au alikataa kushiriki kwenye jambo ambalo kumbe mwamfanyia Mfalme Kaimu, kumbe mwamfanyia MZIMLE, kumbe mwataka muangamiza mtu ambaye hana kosa alilofanya. Chuki tu za kibinafsi, uadui tu, na vile vile maonevu. Utamwonea nani wewe? Na roho yako pia itakwenda mahali papatike. Kila mtu utamwonea, huwezi onea watu wote, huwezi dhulumu kila mtu. Na kuna wengine ni ibadullah, wengine waja wa Mungu wanyonge, lakini kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu si wanyonge. Mwenyezi Mungu hutia nguvu zake wakapata ushindi. Mwenyezi Mungu hutia nguvu zake wakapata nini? Baada ya mimi kushinda hii kesi, nikaandika report kwenye Facebook, wakanzulia tena kesi ya pili. Nikashikwa nikapelekwa Bamburi polisi. Oh, umeandika utaua. Ushaelewa? Kumbe mimi sikuandika nitaua, niliandika kila inshallah anifanyie mabaya ya dhulma na maonevu atakufa. Wao wakaandika nimeandika nimesema nitaua. Nikashikwa tena nikapelekwa tena Bamburi polisi. Kalala siku ya pili nikapelekwa tena kotini huko huko Shanzu. Nilipopelekwa Shanzu kotini, jaji akasikiza kesi vizuri, ikaendelea ikasikizwa ile kesi. Jaji akaona huu ni upuuzi, hichi ni kisasi, kwa vile hakufungwa kule tumfunge huku. Ripoti yangu iliposomwa haikuwagusa wao, sikutaja jina mtu lake wala sikusema ni nani. Mimi ninajieleza kwa kila anayefanyia mabaya watu, kuna nakufa atakufa. Wakanilaza tena Bamburi Police Station. Na hichi kituo cha Bamburi hichi nazungumza na Mombasa ambaye ni police boss wa Mombasa, yani county commander wa Mombasa wa polisi. Kiangalie sana kituo cha Bamburi, county commander wa polisi Kiangalie sana kituo cha Bamburi, chatumika sana katika dhulma za watu fulani. Kuna watu wajuana na mapolisi pale. Sasa ukiwa na kesi ikifika pale huwa ikushatengezwa nini? Jungu. Kupikwe, kuive, ufungwe. Washiriki sana mapolisi wa Bamburi Police Station kumaliza watu katika mji wa Mombasa. Kituo hichi mimi nakichukia sana. Nakichukia sana kituo cha Bamburi Police Station. Kina mapolisi ambao ni marafiki wa watu fulani ambao ukikosana nao basi wewe dakika tu ulali nyumbani kwako. Dakika. This is the evidence. Hizi ni ushahidi wa hakika. Huu ni ushahidi wangu wa hakika, sizungumzi maneno ya mdomo. Kesi zote zinazonihusu mimi nilizodhulumiwa za Bamburi Police, hata hawachunguzi wao, washakula chao, washakula chao, basi wewe utakwenda ndani tena. Mungu na wewe, au ni mahakimu, ni mahakama na wewe ione kweli ikuatie huru. Kesi ya pili waliponipeleka pia ikaonekaniwa ni jambo la chuki na masingizio, ikatupiliwa mbali na jaji. Pia judgment yake hii hapa, nilishinda kesi pia, uamuzi wake pia uko hapa, pia nilishinda kesi. Hizi ndio dhulma za watu duniani. Na mimi usinisongelee ukaniambia ati Mfalme Kaimu au Mzimle tumsingizie fulani, au fanya tumfunge fulani, au fanya tumfanyie jambo baya fulani. We, mimi ninapitia, sitaki mwingine apitie. Kama nilipitia ni adabu, kama nilipitia ni funzo la kujua dunia na jela, kama nilipitia dhulma na maonevu, mimi nishapitia. Simtaki mwanadamu mwingine apitie. Na mimi nikimwona mtu ampitia jambo kama hili naongeza extra power kwangu kumzima jaji, hata kama kiwa si kama yule jaji wangu ambaye ana haki. Jaji wangu alikuwa na haki, alizima kesi kwa sheria, alizima kesi kwa evidence za hakika, alizima kesi bila kuhongwa, alikataa. Alikataa kuhongwa. Kuna majaji wengine wakubali kuhongwa alafu wawapoteza watu. Nakaa na wafungwa jela wakanililia, wakanieleza mateso yao na waliotendwa, na watendaji wako huru duniani, wateka, watembea, waishi na familia zao, wafa wengine na madhambi yao. Nikasikia vibaya sana, kasikia vibaya sana. Sasa mtu yoyote atakayedhulumiwa kimahakama anitafute mimi, Sauti ya Mzimle, anitafute, nitafanya kazi bila pesa kwake. Kazi zote nitachukua malipo, isipokuwa ya mtu aliyedhulumiwa kufungwa kidhulma. Situkui hata ndururu, nitatoa paka vifaa vyangu na pesa zangu, na ujue utungu wake. Bora nipate ushahidi, nipate hakika kwa ansingiziwa hakufanya. Kama mfanya, siwezi kutetea hilo, lako wewe na Mungu, hilo lako wewe na Mungu, licha ya watu. Kama hukufanya ni maonevu, ni chuki, ni uwivu, chaelewa, pengine ni kuzimwa haki. Nitakufanyia kazi bila ndururu, na kazi yenyewe ina pesa nyingi sana. Hakuna kazi ambayo mtabibu yuwapata pesa kama ya kumtoa mtu mahakamani au kumfanya ashinde kesi. Mawatabibu wenzangu au waganga wenzangu watakuwa pesa nyingi sana, 400,000, 200,000, lakini mimi naweza simama na wewe nikakufanyia bure. Kinachohitajika vifaa vya kazi peke yake. Nikukomboe, nikutoe, nikupe ushindi kotini, usishindwe. Mimi ni mtabibu wa kimataifa duniani. Mimi ni kiongozi wa matabibu, na vile vile mimi ni mjuzi wa elimu za tiba na dawa duniani. Nimeokoa, nimekomboa tangu miaka 10 hiyo iliyopita niliposhinda hii kesi na nilipotoka. Kuna watu wengi walikuja kwangu wakaniambia mimi ninashingiziwa, kaichunguza kesi, nikamwambia nipe ushahidi, akanipa, nikawakomboa pia na wenzangu hao hawakufungwa. Kesi nilizifanyia kazi zikatupwa kama inavyotupwa nini hii, kama kinavyotupwa chakula cha kuoza pipani.
Kesi zao pia zikatupwa na mahakimu, haki ikaonekana, wakashinda na wakawa huru. Walikuwa enda malizwa, walikuwa enda fanywa nini? Waenda fanywa chakula cha serikali, mbwa wa serikali, na walikuwa enda malizwa jamii zao zikose nani? Mlezi, mlinzi na vile vile baba wa nyumba. Niliwasaidia kwa sababu nayo silaha ya kusema namna hii. Mimi ninayo silaha ya kusema namna hii ya kuwa ayuha alhakim, wewe jaji au wakili, alqulubu minka alfazi'u, almaula yatajalla wannabii yashfa, bilashirati alkirami alqaituka anta naru wa ana almau tafaituka. Haya maneno mazito sana, kimwandikia mtu anayekwenda mahakamani kuwa wewe hakimu ni moto na mimi mwenye kushtakiwa ni maji, nitakuzima. Najua wewe kama maji yazima moto. Akiwa mkali, akiwa shahongwa, akiwa mlevi, wako pia mahakimu walevi ambao hahukumu lakini kitwa si chake, basi atazima, ataona haki na atakuacha huru, na vile vile utakuwa umejitetea. Hadha min sirri al-asrar wa saati al-khabar. Haya ni maelezo yenye maana sana kuwa wewe usidhulumiwe katika hii dunia. Nitafute mimi popote niliko. Usidhulumiwe katika hii dunia na mahakama wala jaji wala wakili wala koti. Nitafute, nitafute mimi, kwa sababu washakula wengi wakaangamiza wengi, na wao pia washaangamia. Mabaadhi ya maaskari walionitendea mimi mabaya wana matendeguu leo, wafura matendeguu, wa maradhi makubwa makubwa. Mmoja aliletwa hati nimwague na bwana namrushia jini. Tangu lini? Sijamrushia jini. Nikamwambia huyu siwezi mwagua huyu, ampatikana na tego za kwao. Likafa maskini ile askari, likafa na tendeguu zake. Dhulma yamalizikia kwenye dhulma. Na wakanya pia wanaume na mababa na mashehe na nani. Sitetei kwa aliyedhulumiwa, natetea na wewe pia mwenye kufanya dhulma. Usiguse watoto wadogo wachanga, ala usifanye dhulma kama hizo za unajisi, za kunajisi wanaume wenzako au kunajisi wasichana wadogo ambao la. Tafuta mwanamke ambaye aweza muoa, mwanamke ambaye ana sheria, mwanamke ambaye ankomaa, mwanamke ambaye atakuwa bibi, na usitafute mwanamume mwenzako. Mpaka kufikia hapa, sauti yangu ya MZIMLE ya waaga ikiwaambia wallahi nimefurahi sana. Sauti ya MZIMLE ni yenu, ipendeni, na sauti hii yawapenda sana, na inshallah mtaelimika vya kutosha kuwa kila mwenye kudhulumiwa ana Mungu kama hana wake, na akiwa Mungu yuko na mimi ndio wako, nitafuta popote niliko, takuombea Mungu, nitakufanyia tiba na dawa, inshallah utaokoka, kama jamaa yako atasalimika na kifungo cha jela cha milele na pengine cha miaka kadhaa, na vile vile nitainusuru familia na jamii yako. Mpaka kufikia hapa, penzi vyangu wa Sauti ya MZIMLE, sina budi kuishukuru Station TV hii ya MZIMLE, Station TV hii ya MZIMLE, Khadija Abdullah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Na waaga nikiwaambia shukran, na wapenda sana vipenzi vyangu nyinyi. Shukran wa jazakallahu khair.